Serikali imeanza ujenzi wa vyuo vipya vitatu vya ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu katika mikoa ya Ruvuma. Kuna shule kule, shule ya msingi Liganga inajenga, lakini pia kuna chuo kule Liganga, Kigoma na Songwe. Lengo hapa ni kusogeza huduma kwa ukaribu kwa wananchi. Lakini pia mradi huu katika mwaka wa fedha 2022/23 ulitengewa fedha bilioni 3 na katika mwaka 2023/24 umetengwa shilingi bilioni 3 nyingine. Tayari miundombinu ya madarasa, mabweni, nyumba za watumishi na ofisi za walimu zimeanza kujengwa sambamba na karakana ambazo zinahitaji majengo maalum. Tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa miundombinu ya elimu. Serikali imetoa shilingi milioni 960 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 9 kwenye shule 8 zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum katika mikoa ifuatayo: Shinyanga, shule ya msingi Buhangija; Njombe, shule ya Idofi; Arusha, shule ya Longido; Lindi, shule ya Mtanga; Tabora, shule ya Goweko; Singida, shule ya Darajani; Manyara, shule ya Songambele na Rukwa, shule ya Mamsanzi. Kwa hiyo nadhani wote mnaotoka kwenye maeneo haya mnazijua hizo shule. Na kama mtakumbuka, fedha hizo zilitengwa kwa ajili ya sherehe ya miaka 61 ya uhuru Disemba mwaka 2022. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akafanya maamuzi kwamba fedha hizo ziende zikajenge mabweni hayo kwenye hizo shule. Mmeona faida hiyo? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi makubwa alielekeza kuimarisha miundombinu hiyo badala ya kwenda kusherehekea pale uwanjani. Serikali yenu kwa kutambua umuhimu wa mahitaji maalum kwenu, katika mwaka wa fedha 2022/23 ilishatoa fedha bilioni 4.391 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vinavyosaidia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule za msingi na sekondari. Na kwenye eneo hili vifaa vya kufundishia pamoja na vifaa vya michezo vinapatikana kwa utaratibu huo. Na vifaa hivyo vilinunuliwa kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa kutoona, uoni hafifu, uziwi, ualbino na wenye ulemavu wa viungo. Hivi vinapatikana kwenye shule hizo. Tumeagiza kila halmashauri kwanza itambue ina wanafunzi wenye mahitaji maalum wangapi, kwa madarasa yapi, lakini pia kila mmoja atambulike uhitaji wake ni nini. Fungu la fedha ambayo tumelipeleka kwenye halmashauri, kuna fedha inayotenga kwa ajili ya kununua lotion kwa wenye tatizo la ngozi, kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kununua fimbo kwenye uono hafifu, kuna fedha zimetengenezwa kwa ajili ya kununua baskeli au chombo cha kumuondoa point A kupeleka B, kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kununua chombo cha kuchapia, kusomea, kutambua maandishi. Fedha hizi zinapelekwa kila halmashauri.